5:3-4. Ati Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Sema kwa ajili ya dhambi zangu. Hebu nione yule mtu ameielewa zaidi. Sema tena, Wakorintho wa kwanza 15:3-4. Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Ndio utaenda pembeni kwa sababu hizi picha haiwezi onekana ukiwa pale.
Sawa.
Wakorintho wa kwanza 15:3-4. Maandiko ni nini? Ni hili neno la Mungu. Hii Biblia ndio nini? Naomba tuseme ya mwisho kabisa sasa bila kufuata nyuma yangu. Twende Wakorintho. Ya kuwa Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Wakorintho wa kwanza 15:3-4. Yaani wewe umesema vizuri. Nataka ujipatie kofi moja wakati tunamkaribisha Mwalimu David atuletee somo la Biblia, na nitakufundisha makofi ya Kikalenjin. Sema makofi ya Kikale. Makofi ya Kikale. Wanapigaga hivyo, wanasema 1 2 3. Tunafanya kwa nguvu zaidi. Twende.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and there is nature. Wow.
Hey, hiyo watu ni we are more than. Hebu endelea hiyo maneno, sema, ngoja tuanzie sasa. Tuanze. God is good
All the time.
and all the time.
God is good and there is nature. Wow.
That's wonderful. Hiyo we are more than conquerors, ndio eh?
Conquerors, yes.
Ule wimbo ambao madamu yetu Mama Mary aliwafundisha wakati ule, mnakumbuka kweli? Mary, umewakumbusha wimbo kweli?
Bado sijawakumbusha.
Bado hebu ndio kidogo wakumbushe, ni dakika kidogo.
Nani anapenda watu? Yesu.
Yesu msalaba
Wa mama nani? Yesu. Wa baba nani? Wazee
Yesu, msalaba nikafa kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda
Je, watu wote?
Basi inamisha kichwa chako pale ulipo, ndipo tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mungu, asante kwa sababu unapenda watu wote. Tunakushukuru kwa nafasi hii tunapolisikia neno lako. Nena nasi sote katika jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini.
Amen. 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 Amen.
Wacha niwakumbushe jina langu kwanza. Mnanikumbuka mimi ninaitwa nani? David Rua, Pastor David Rua Kadungo, na tunafanya kazi na shirika la watoto linaloitwa CEF. Linaitwa nini? Child Evangelism Fellowship of Kenya.
Fellowship.
Na sasa sisi tuko Coast Branch. Tuko wapi? Na hawa wenzangu wote mumewaona ni wafanyi kazi katika shirika hilo. Nimeona ni vizuri mtufahamu ya kwamba tunafanya kazi na shirika la watoto, na leo hii tuko hapa kwa sababu tumekuja tunaenda kufundisha wachungaji hapa Marereni hapo, lakini tukasema kwanza tuwafikie nyie ndio tusonge mbele. Kwa hivyo nimefurahi kufika tena kwa mara nyingine. Anyway, tulikuwa hapa wakati ule mwingine, lakini mwalimu mkuu alipojua kwamba tuko hapa, Mr. Kai, mnamjua Mr. Kai eh? Ni Mr. Kai tulifahamiana naye kitambo wakati akiwa kule, na sasa Mungu alipomleta huku ametusababisha tufike hapa. Muyo wa nini? Muyo wa na sisi tumefurahia jameni. Tukitoka hapa tukimaliza tu tutaondoka. Kwa hivyo ndio maana nilitaka niongee hayo, nikimaliza hili somo nitaondoka kwa sababu tuna shughuli ile tunaifanya pale. Asanteni, sawa sawa eh? Sasa kunaye mfanyikazi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa shirika moja. Yeye alikuwa ni karani mwandishi, na siku moja akawa anatathmini zile files, eh? Files, unajua katika kila shirika huwa kuna record ya kila mfanyikazi, eh? Huwa anawekewa faili yake kwa ofisi, eh? Na yeye akawa ametaka kujua rekodi ya wafanyikazi wote wote ambao wamewahi kufanya kazi kwenye shirika hilo. Ni shirika ambalo lilikuwa limefanya kazi kwa miaka mingi. Sasa akataka kujua wale wafanyikazi wote ambao wamefanya kazi kwenye hili shirika tangu lilipoanzia ni wangapi. Na sasa akawa anapitia hizo files moja baada ya nyingine, lakini akaenda kugundua kwamba kulikuwa kuna file za wafanyikazi ambao wako hai na kuna kifurushi kingine cha wafanyikazi ambao wamekufa.
Chukua simu yangu pale kwa dirisha, kuna simu yangu, kaichukua nilete.
Na yeye akaenda pia kwa kile kifurushi cha waliokufa, akaanza faili moja kwa moja. Kile kilichomshangaza ni kwamba kwenye faili ya watu waliokufa akaona faili imeandikwa Jesus Christ. Kwenye orodha ya wale waliokufa akaona faili ambayo imeandikwa Jesus Christ. Kama ingekuwa ni wewe, ile faili ya Yesu Kristo ungeiacha kwenye hii orodha waliokufa ama ungeihamisha uilete kwa orodha ya walio hai? Ungeihamisha itoke wapi? Waliokufa uipeleke kwa walio hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu yuko hai. Ni kweli alikufa, lakini yuko hai. Na unajua, ngoja niwaeleze watoto ya kwamba wakati wale watu wakimsulubisha Yesu Kristo, wengi wao walipiga kelele wakishangilia, wakisema ua, maliza, sulubisha, maliza yeye kama mtoto, maliza huyo, hana maana. Na wakasema kabisa hatumtaki huyo, hata ni afadhali mtufungulie mwizi anaitwa Baraba, lakini huyu hatumtaki. Wakamfanyia mabaya, walimpiga mijeledi, wakamdunga misumari, na kwa kumdunga misumari damu ilitoka. Ndivyo ama sivyo? Na wengine walipokuwa wakifanya hayo yote, walidhania ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anapigwa kwa ajili ya makosa yake, lakini ukweli ni kwamba Yesu hakupigwa kwa ajili ya makosa yake. Yeye alipigwa kwa sababu ya makosa yako na makosa yangu. Biblia inasema kwamba wewe na mimi ndiwe ambaye ulizaliwa tayari na makosa. Ulizaliwa na ile hali ya Mambo kivyako vyako, yaani unafikiria, unaongea na unasema mambo yaliyo kinyume cha mapenzi ya Mungu. Chochote kile ambacho wewe unakifikiria, weka namna hii, sema chochote kile ninafikiria, ninasema, kisichompendeza Mungu ni dhambi. Rudia tena, sema chochote kile ninafikiria, ninasema, kisichompendeza Mungu ni dhambi. Labda niwaulize watoto, ni mifano gani ya dhambi ile unajua ambayo huwa watoto wanafanya ama wanafikiria na haimpendezi Mungu? Kwa mfano moja hapo, uchawi. Watoto wanaroga. Uchawi ni mbaya, si mbaya? Mbaya. Kuiba, unapochukua kitu ya mwenyewe bila ruhusa ni dhambi, si dhambi? Ni dhambi. Nyingine, kusengenya. Kusengenya. Kumbe watu wanasengenya. Kusengenya ni kufanya nini? Kuongea kumuhusu mtu vibaya wakati yeye mwenyewe hayupo, na ninyi mnamfanya kuwa story. Ni kusengenya. Nilikuwa nimeona mwingine amenyosha mkono, kumbe watu wanajua. Kuua mama yangu, kuua kabisa. Yaani ngoja niseme hivi, mimi nimejua, mnajua. Mambo kama hayo ambayo yametajwa yote ni dhambi. Na mnafikiria Mungu anapenda dhambi? Mungu hapendi dhambi, lakini pia anauliza, mnafikiria ni kwa nini wanadamu wote wamejikuta wamefanya dhambi? Ni kwa nini watu unajikuta wamefanya dhambi hata hawajafundishwa? Wewe unafikiria ni kwa sababu gani watu wanajikuta wanatenda dhambi? Ni kwa sababu kila mtu alizaliwa na ile hali ya kutaka kutenda dhambi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 3:23 inasema kwa kuwa wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote walizaliwa na hali ya kutaka kutenda dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi inakutenga mbali na Mungu. Hiyo inamaanisha pale Mungu alipo wewe huwezi kuwepo. Dhambi ndiyo ambayo inaweza ikakufanya wewe ukafikiria, ukasema na ukafanya mambo yaliyo kinyume, kama vile hawa watu walifikiria, wakasema na wakapanga, wakasema tumuue Yesu. Kwa kuua hawakuwa wanatenda kile Mungu alikuwa anataka kitendeke, by kule kuua tu peke yake. Hiyo ni kitu kilikuwa kinawasumbua. Lakini wao wakisema auawe, afe, asulubishwe, walikuwa wanajua ya kwamba huyu ndiye mwizi, ndiye mbaya, na wakamsulubisha, wakamweka msalabani. Tena wakabandika hapo juu, wakasema mfalme wa Wayahudi. Maana hayo ndiyo mashtaka walioyaweka. Wamlimpatia mashtaka ya kwamba oh, huyu anasema ndiye mfalme, oh, huyu pia anasema nini, mambo mengi. Wakamsulubisha. Na walipomsulubisha akiwa pale, Yesu akakata roho. Na alipokata roho, Yesu akazikwa. Na baada ya kuzikwa Yesu, wale watu wakaweka ulinzi ya kwamba huyu Yesu kwa vyovyote vile asifufuke. Walipomzika hawakutaka Yesu afufuke, wakaweka ulinzi, wakasema ya kwamba no, huyu mtu alisema ho atafufuka siku ya tatu, weka maaskari. Lakini kile kitu kilichoshangaza, siku ya tatu asubuhi na mapema, wanawake wakaenda pale kaburini, wakaenda kaburini, wanawake wakaenda kaburini, na walikuwa wanaenda kaburini ili ikiwezekana wakaupake manukato ule mwili wa Yesu Kristo hiyo asubuhi hiyo. Leo walipokuwa wakienda wakawa wanaulizana, pengine wale mama walikuwa wanaulizana, oh, sasa sijui sisi tunaenda, ni nani ambaye atatuondolea lile jiwe? Ni nani jameni? Ni nani? Maana lile kaburi lilikuwa limefunikwa na jiwe kubwa na tena kuna ulinzi. Lakini walipokuwa wanafikiria hivyo, walipofika kaburini wakashangaa.
Jiwe limeviringishwa na kuna mtu amelikalia, na huyo mtu amevaa mavazi ya kung'arang'ara. Unafikiria yule mtu alikuwa amekalia jiwe alikuwa ni nani? Malaika. Sasa wao wakifikiria fikiria, wakishangaa shangaa, yule malaika akawaambia, msiogope, ninajua ni nani mnayemtafuta. Mbona kutafuta aliye hai kati ya wafu? Mbona kutafuta walio hai kati ya wafu? Kumbukeni yale aliyosema, hayupo hapa, amefufuka. Nendeni mkakutane naye kule alikosema mtakutana naye. Yaani kumbe Yesu alikuwa amefufuka, na si mambo ya eti kaburi liko wazi. Wao wenyewe wakaona, wamama wale wakarudi mbio, wakaenda kuwaeleza wanafunzi, na wanafunzi walipoambiwa, na wao nao wakaja wakashuhudia. Yaani Yesu kweli amefufuka. Yesu alikufa ndio, Yesu alipigwa mijeledi ndio, lakini Yesu alikufa. Na watu wanauliza kwa nini apitie yale yote Yesu? Ni kwa sababu ya upendo. Ninyi mlisema nani anapenda watu? Ni Yesu alipitia yale kwa sababu ya upendo wake Mungu. Alikupenda wewe, alinipenda mimi, alipenda kila mtu, na Mungu huyu ndiye muumba wa kila kitu. Ndivyo ama sivyo? Yeye ndiye aliumba kila kitu unachokiona, na Mungu huyu anaishi mahali patakatifu wapi? Mbinguni. Na tamanio lake ni kwamba siku moja atawe nao kaishi na yeye hapo mbinguni. Lakini kile cha msingi ni kwamba Yesu hata kama hakuwa ametenda dhambi, akakubali kufa kile kifo kile kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Yeye akalipa gharama. Yesu akamwaga damu yake, akafa na akafufuka kwa sababu yako. Yesu yu hai, Yesu anaishi, na hapa wakamuona kweli anaishi. Wamama walishuhudia, si hao peke yake, lakini kuna watu wawili ambao nao siku hiyo hiyo wakawa wanatembea wakielekea Emmaus, wanaongea tu, wanaongea habari za Yesu ya kwamba lakini jameni, mbona walimfanya vile? Mbona, yani story ilikuwa ni za Yesu, za Yesu vile alivyofanyiwa. Na wakati wakiongea ongea, pakatokelezea mtu ghafla hapo, na yule mtu akawasongelea akauliza, jamaa, nawasikia mnaongea ongea, kwani kuna nini? Vile nawasikia mnaongea ni kana kwamba kuna kitu ambayo ilifanyika hatari sana. Ni nini iliyotendeka? Wale watu wakamshangaa, wakamwambia, ai, kwani wewe ndiwe mgeni peke yako hapa Yerusalemu? Haujui ile story inayoendelea hapa inakuwaje? Ndio wakaanza kumweleza ya vile Yesu alisulubishwa, na sisi tulikuwa tunafikiria ya kwamba ndiye atakayeokoa watu kutokana na nini, wakiongea. Lakini Yesu akawasikiliza, mwisho wake akamwambia, sikieni, je, hamukusoma nyie katika maandiko Torati na kitabu cha manabii vile ilivyoandikwa kumhusu Yesu, ya kwamba ilikuwa ni lazima yeye ayapitie hayo ili baada ya hayo apate kuwaweka huru watu? Hamkuyafahamu hayo? Akawaeleza. Mwisho wake wakafika mahali wakamwambia, basi ingia hapa, maana kumekutwa, kaa na sisi. Yesu akachukua mkate, walipompatia, alipomega macho yake akafunguliwa, wakajua kumbe walikuwa wanaongea na Yesu mwenyewe. Wao nao wakajua kwamba Yesu yu hai, na akapotea mbele zake. Si hao peke yake waliomuona Yesu aliye hai, hata wanafunzi nao walikuwa wamekusanyika, naye Yesu akatokelezea kwao, na wengi wao ndani ya siku kama 40 alikutana nao Yesu katika vikao tofauti tofauti, dhihirisho ya wazi ya kwamba Yesu Kristo ni kweli alisulubiwa, ni kweli alizikwa, lakini hakubaki kaburini. Yesu amefufuka, Yesu yuko hai, na si kwamba yuko hai peke yake. Siku moja akawachukua wanafunzi wale, akaenda nao vizuri. Wakati anaongea nao, Yesu akachukuliwa mbele yao. Wakamuona Yesu tu anachukuliwa, anapaa, anaenda kama vile mimi vile ninaongea na ninyi, nianze kupaa kwenda juu, nipae tu ama nijaribu niende?
Huyo akatokomea, na alipotokomea wanaume wawili wakatokelezea kutoka huko juu mbinguni. Hawa bila shaka walikuwa ni malaika. Kawaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona kutazama juu mbinguni namna hiyo? Huyu Yesu ambaye amechukuliwa kwenu atakuja namna ile ile vile mlivyomuona akienda zake. Kwa hivyo Yesu alipaa, si ndio? Lakini Yesu atakuja, na akikuja anawakujia wale watakuwa wamemwamini huyo Yesu, ili awachukue pale mahali pazuri ambapo Mungu anaishi, siku moja wakaishi pamoja na yeye. Kumbuka tumeambiwa hapa ya kwamba Kristo alikufa kama yanenavyo maandiko, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo nini? Maandiko. Na sasa tunajua kwamba alipaa, lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo huyu anaweza akaishi ndani ya moyo wako unapomwamini. Neno la Mungu linasema ya kwamba kila aliyempokea Yesu alimpa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Yeyote yule aliyempokea Yesu alimfanya kuwa mwana wa Mungu. Na kumpokea Yesu ni wewe mwenyewe kukubali kwa moyo wako ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, kuamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako na kumwambia aingie ndani ya moyo wako ili akusamehe dhambi zako na akubadilishe kuishi kama atakavyo. Kumbuka alikufa, akazikwa, akafufuka, yu hai kwa sababu yako ili upate kusamehewa dhambi zako. Inamisha kichwa chako mtu pale. Ila mtu inamisha kichwa chako kabisa. Inamisha kichwa chako kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Funga macho yako. Leo unasema ya kwamba nimetambua mimi kweli ni mwenye dhambi na ninaamini ya kwamba kile Yesu alichokipitia ni kwa sababu yangu. Naomba nimwambie anisamehe makosa yangu. Wewe unayesema leo nataka Mungu anisamehe makosa yangu, basi wewe unasema hivyo, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Ukiwa umenyosha mkono wako namna hiyo, nataka tu urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaamini ulikufa msalabani kwa sababu yangu. Leo hii naomba uingie moyoni mwangu, unisamehe makosa yangu yote na unifanye niishi kama utakavyo. Katika jina la Yesu nimeamini, nimeomba. Tulia tu pale pale, ukiwa umeamini umeomba, nataka niombe na wewe. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo limepita hapa. Ni ujumbe kuhusiana na vile wewe ulivyokufa, vile ulivyozikwa, vile ulivyofufuka kwa ajili yetu sisi, ukamwaga damu yako. Na Biblia inasema kwamba hiyo damu ndio yenye kututakasa kwa sababu yetu sisi tupate kukombolewa. Ninakushukuru kwamba Bwana umetupa nafasi ya kukanyaga kwa shule hii. Ninakushukuru kwa sababu neema yako ndiyo ambayo inatutosha. Ninakabidhi watoto hawa ambao wametusikiliza na wale ambao wameokoka mikononi mwako, ya kwamba imani ile imepandika. Bwana utawaweka, utawasaidia kukupenda, maana wewe ndiwe Mungu unaweza. Zaidi ya yote tunaiombea shule nzima hii. Naombea mwalimu mkuu, ninaombea msaidizi wake, ninaombea senior teachers waliopo, ninaombea walimu wote walio hapa, ninaombea kamati ya shule hii, ninaombea kila mzazi. Bwana, ninaomba mema yakaandamane na shule hii. Mungu ukawatende mema, kwa sababu ndiwe Mungu unaweza. Wakutana na kila hitaji walilonalo, na hivyo ndivyo ninaomba. Ninatangaza wema, ninatangaza uzuri, ninatangaza ya kwamba Bwana ushindwi na lolote.
Na neema yako itatosha kwa kila jambo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu anasema amen. Sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ni wangapi wamebarikiwa na neno hili?
Amen.
Right.
Amen.
Ni wangapi wanakumbuka kile kifungu Madam Mary alichofundisha kilikuwa kinatoka wapi? Wakorintho wangapi? Wa kwanza mlango wa 15
Tatu.
unasema nini? Ya kuwa
Basi hamnajua, mnajua.
basi mnajua tu, ni mnanungunika, lakini mwajua, mumesikia, si ndio eh?
Amen.
Si ndivyo? Right. Basi alipokufa alikaa huko kweli? Alifufuka kufufuka? Alifufuka siku ya ngapi? Alipofufuka wana watu walimuona, hawakumuona? Wale walioenda kaburini mara ya kwanza walikuwa ni kina nani wakagundua kwamba hayuko? Wanawake. Ni sawa sawa eh? Na mmoja wale wanawake unajua alikuwa ni nani? Mary Magdalene. Ni sawa sawa?
Magdalene.
Na Mary Magdalene, Mary Mother of Jesus, na kuna wengine kina Joan, kina Salome, pia ni kati ya wale ambao wamenukuliwa kwamba walienda. Na kuna wale watu wawili pia ambao walikutana nao hapo njiani. Mmoja alitajwa anaitwa Cleopas. Anaitwa nani? Na wale wanafunzi walikutana naye Yesu yu hai. Uzuri ni kwamba yuaja tena, yuaja. Na wewe uliyemwamini endelea kumwamini mpaka atakapokuja. Ni sawa sawa eh? Ili akikuja Yesu ukakue pale Mungu alipo. Mungu abariki sana jameni. Nataka nikaribishe mwalimu.
Amen. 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 Amen.